Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kusimamia viwanda vinavyozalisha mbolea hapa nchini, ikiwemo kiwanda cha mbolea asili ya Minjingu kuzalisha mbolea kwa wakati pamoja na kusimamia usambazaji wa mbolea kwa wakulima nchini ili kuondoa kilio cha wakulima cha muda mrefu juu ya kuchelewa kupata mbolea kwa wakati. Tujiunge na Elia Kimani ambaye anatuarifu zaidi kutoka Manyara.
Waziri Majaliwa anatoa kauli hiyo akiwa wilayani Babati mkoa wa Manyara, ambapo ametembelea idara mbalimbali ndani ya kiwanda hiki cha Minjingu na kujionea hali ya uzalishaji, ambapo kiwanda hiki kinazalisha tani 150,000 kwa mwaka pekee, ikiwa ni chini ya mahitaji ya mbolea ya hapa nchini, ambapo mahitaji ni zaidi ya 500,000, huku pia akiitaka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kutoa elimu kwa wakulima nchini juu ya matumizi ya mbolea inayozalishwa nchini.
Kwani kuwapelekea mbolea mapema na maombi ya waheshimiwa wabunge ya kwamba tunataka mbolea iende kwa wakulima wetu miezi miwili mitatu kabla ya msimu, tunayatekeleza, na hawa wanasikia kwamba tunahitaji mbolea, kwa hiyo watajipanga kuzalisha, kuweka stoko yao ready kwa kwenda Njombe, Iringa na maeneo mengine. Kwa hiyo wizara isimamie hilo, na mwe mnazungumza, alafu mkubaliane na sisi tuone utekelezaji unaenda vizuri.
Hata hivyo, Waziri Majaliwa akautaka uongozi wa kiwanda hiki cha Minjingu kuomba radhi umma wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na lebo ya mifuko ya mbolea yake kuonyesha uzalishaji wake kufanyika nchini Kenya badala ya Tanzania.
Lazima uombe radhi serikalini. Lazima uiombe radhi serikali. Bwana, nataka barua by tarehe 22, tarehe 22. Mimi nikiwa maliza ziara pale, Mheshimiwa Rais apate barua ya kuomba radhi kwa hili. Haiwezekani.
Toski Ansi yeye ni meneja wa kiwanda hiki cha Minjingu kilichopo wilaya ya Babati mkoa wa Manyara.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosema, sisi tunaomba radhi kwa hilo. Ni kwamba unajua soko ni kosa, lakini ni kwamba soko lilivyo demand. Soko lao ni kwamba walitaka kwanza ionekane kwamba ni kwamba jina liweze likafutika, na ndio maana sisi tukaingia kwa namna hiyo, lakini kweli ni kosa na ambalo litarekebishwa mara moja.
Naye Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Charles Tizeba akatoa haya kwa niaba ya wizara yake.
Tunapovutia watu kuwekeza kwenye viwanda, ni lazima kama serikali tuwatengenezee pia wigo ambao utawalinda uwekezaji wao. Kwa hivyo tunadhani kwamba hawa wote wanaotengeneza mbolea, na ndio maana ya kuanzisha hata ule utaratibu, itakuwa kwamba volume inayokuwa manufactured nchini lazima itumike kwanza, ndio tutakuwa tunaruhusu waingizaji.
Kutoka hapa wilayani Babati katika eneo la kiwanda cha Minjingu mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.